Hiyo mambo ya ukiona watu wengi sio lazima ati utapata kura nyingi. Kura iko ground baadaye. Wengine wanapenda pengine hiyo 50 bob wanapatiwa ama hiyo 100 kwa siku hiyo, lakini wakati wa kura watu wanajua kura inaenda kwa nani na ni kwa nini. Siku hizi tunaangalia mambo ama vitendo, ile kazi mtu amefanya. Hatuwezi kuangalia tu kukosa mtu amekuja na magari mingi, watu wengi. So tunataka ground ndio kazi iko huko.
Najua viongozi wengine wanaweza mobilize watu wakuje kwa ground kwa wingi, lakini baada ya hiyo wakati wa kura unaona mtu anapata kura kidogo, hakuna hata kura. Sasa hiyo inaonyesha sasa viongozi lazima ichaguliwe kulingana na vitendo na mambo ambayo amefanya, maybe development na kadhalika. Lakini wingi wa watu, najua watu wengine wanaweza kuja tu kutazama kiongozi, labda ilikuwa hajaona kwa siku mingi, sasa anakuja tu kushangaa hii, kumbe fulani iko namna hii, lakini hiyo sio kura.
Huwa haimaanishi kwamba huyo ataibuka mshindi, kwa vile mambo yako katika wananchi wenyewe kujiamulia, kwa vile wanapokuwa na mkutano wengi wanakuja tu kushuhudia na kusikia tu maoni yao. Kwa hivyo hiyo kamwe haiwezi kuonyesha kwamba mtu ataibuka mshindi.
Naam, kauli za wenzetu hapo. Tumefikia kipindi cha lala salama. Nafikiri nina kama dakika 10 hivi nipate dakika tatu tatu kuzigawanya, dakika 3.5 kwa kila mgeni wangu hapa kuweza kuzungumzia tu hisia zao za mwisho mwisho kuhusiana na masuala ya uchaguzi na kadhalika. Nafikiri kuna idadi ambayo ya watu hatujaizungumzia kwa kina. Na hii ni idadi ya kina mama na idadi ya vijana. Haswa katika mtazamo huu wa kura. Katika hawa wagombeaji urais ama vigogo wa vyama vya kisiasa, iwe hata ni serikali pia, hakuna ambaye anaonekana kuvutia kina mama katika wingi wao katika kupiga kura, iwe ni kupitia miradi, ahadi ya sera na kadhalika. Kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, Rais William Ruto alikuwa wakati mmoja ametoa ahadi akizungumza na wanachama wanawake kutoka UDA akisema kwamba mwaka 2027 pengine Kenya huenda ikamuona mgombea mwenza wa kike wa kwanza ambaye anakuwa naibu rais. Sasa hiyo ni ahadi ambayo pengine kina mama katika taifa hili wanaitegea. Katika mazungumzo yanayoendelea sasa, ukiangalia vigogo wa kwenye upinzani, huoni kama wanawasilisha taswira ya sura za vijana ambao ni wa Gen Z ambao walileta pingamizi serikalini mwaka 2024. Sasa sijui kama hizo ni jamii ambazo zitapewa kipaumbele siku zinavyosonga ama hazina umuhimu wote katika uchaguzi mkuu. Nianze nawe mheshimiwa.
Jambo la kwanza ningependa kusema hivi, vijana ni nguzo wa taifa na kina mama pia ni sehemu muhimu sana katika maendeleo ya nchi. Kwa hiyo itakuwa vyema sisi kama upinzani ama wala hata wako serikalini tuanze kufikiria ni sera gani mpya ambayo tutawapa vijana nafasi katika uongozi wetu. Huwa napenda kutoa mfano ambao tayari historia imethibitisha. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere wakati alienda kung'atuka madaraka baada ya kukataa karibu mara mbili, akiomba anasema anataka kung'atuka, yeye mwenyewe wakati wa mwisho akasema baraza langu la mawaziri 50% itakuwa ni vijana ambao wako chini ya miaka 40. Na hata prime minister wake wakati huo marehemu Edward Sokoine akawa prime minister akiwa na miaka 39. Hili ni jambo ambalo natarajia kama mwenye atasimama upande wetu atakuwa na zaidi ya miaka 60, mgombea mwenza awe chini ya miaka 50, ili tuonyeshe vijana kwamba hatuzungumzi kwamba vijana ni viongozi wa kesho. Tunasema ni viongozi ambao watatusaidia kuepuka na mambo ambayo yameendelea hapo mbeleni. Kwa maana tunajua serikali ambayo itaingia ni serikali ambayo inatoa transition kutoka kwa wale sisi ambao tulikuwa tumeshasaliwa wakati wa uhuru na kuingia katika mrengo mpya ambao ni vijana walisaliwa baada ya uhuru. Hiyo itakuwa muhimu sana. La pili, Si kupeana tu madaraka kwa kina mama ambayo itakuwa tokenism. Sheria tayari inasema asilimia fulani ya kina mama wapewe nafasi kama mawaziri ama makatibu katika wizara mbalimbali. Ombi langu ni kwamba si kwamba tu mama ambaye atajaza, tutoe wakina mama ambao wana uzoefu wa kazi na ushawishi katika taifa letu, ili wale viongozi ambao watakuwa katika baraza la mawaziri watakuwa viongozi ambao wana madaraka na hiyo madaraka waruhusiwe wafanye kazi.
Bila shaka. Wakili Echesa, haitoshi tu sasa tena kufanya kampeni na kuahidi kina mama kwamba tutawapa nepi mnapojifungua hospitalini ama tutaondoa malipo fulani ya hospitali na kawaida. Haitoshi tena kuwaambia vijana kwamba tutawapa tu ajira ughaibuni ama tutawapa ajira katika miradi ya serikali ikiwa ni pamoja na ujenzi wa nyumba, ikiwa ni masuala ya kutengeza fanicha, masuala ya kuunganisha vyuma na kadhalika. Imefika wakati ambapo vijana na kina mama pengine watataka zaidi ahadi ambazo zitakuwa na manufaa zaidi kwao. Unahisi kwamba hilo litatiliwa maanani hatimaye ama litakuwa ni swala tu la kutoa ahadi kama kawaida?
Tumechelewa kama taifa kuzingatia ufaafu wa kina mama katika uongozi wa taifa, na kwa heshima kubwa tuweze kuwaheshimu akina mama na kuwapa nafasi, lakini
Hasa wakati inaposemekana kwamba idadi yao kubwa ndio huwa wanapiga kura.
majuto ni kwamba kina mama wana idadi kubwa sana. Rais Uhuru Kenyatta mstaafu aliwapa nafasi na Raila Odinga ya kumteua mama kama mgombea mwenza wa Raila, Mama Martha Karua. Lakini idadi kubwa ya kina mama pia hawakumuunga mkono.
Ndio.
Na umejua leo hii pengine kama ilikuwa kutaka kwa Mwenyezi Mungu Raila atuache, mama ndiye angelikuwa anatuongoza kama taifa kikatiba, ambaye ni Martha Karua. Mama pia ni wakati wao kujiamini na kujiunga mkono kabla ya wanajamii wengine kuwaunga mkono. Adui wa kina mama kwa mara nyingi wamekuwa ni akina mama, na pengine vyama pia vipee kina mama nafasi ya uongozi, haswa sana upande wa nominations. Kumbuka mazingira ya kisiasa ya sasa haiwasaidii kina mama, ni mazingira ya vita. Kama hii mkutano ambao umekuwa Kisii, ni kina mama wangapi walihudhuria na kwa nini hawakuhudhuria? Hofu kwamba watavamiwa. Na vyama vinapowateua watu kwenye bunge la seneti ama bunge la kitaifa ama hata bunge ya majimbo, lazima wachague kina mama ambao wana heshima, ambao wana ushawishi, ambao wana kisomo, ambao wanaweza kujiendeleza. Tunaona vyama sasa vinawashukuru tu watu na kusema kwamba tumeweka majina ya akina mama, lakini mama wenyewe hawahusishwi. Mama ambao wana nafasi kwenye jamii hawahusishwi. Nimshukuru Raila Odinga sana. Tunaye Millie Odhiambo leo kwenye uongozi kwa sababu Raila Odinga kupitia chama cha ODM alimteua kama mbunge, na baadaye Millie kwa nguvu zake amesalia uongozini kama mbunge aliyechaguliwa. Rachel Shebesh na kina mama kadha wa kadha, kina Cecily Mbarire, hawa ni kina mama waliopewa nafasi ya kuteuliwa na wakajijenga. Lakini ile haiba ama ile mazoea ya vyama kuuza nafasi za uteuzi kwenye bunge la seneti, bunge la kitaifa, na utapata mtu ameteuliwa mara zaidi ya tatu. Nini maana ya kuteuliwa? Unateuliwa ili upate uwezo wa kuchaguliwa, lakini umeteuliwa kama mama tena utateuliwa haswa sana kwenye mabunge za majimbo. Utapata kuna kina mama kule, kwa Kiingereza they are career nominees wa vyama. Mbona tusipee kina mama wengine nafasi ya kuteuliwa na wajisongeshe, wajiongeze kitengo vya kisiasa na waweze kunawiri?
Daktari Tom, pia swali hilo hilo, idadi ya wanawake na vijana haswa wale wanaoshiriki kura au wale mmewahusisha pia katika takwimu zenu ama utafiti mmewahi kufanya, inaashiria nini? Kwamba tuna idadi kubwa bado ya wanawake ambao ndio wanaopiga kura, ama ni vijana, ama ni kizazi gani, watu wa umri gani ambao hushiriki kura mara nyingi, ndiposa tuweze kujua kama hawa vigogo ambao wanataka kuwania urais mwaka 2027 watakuwa na malengo madhubuti kwa jamii hizi ya jamii ya wanawake na vijana.
Well, kitu cha kwanza kama nilisema mbeleni, kama hujasajiliwa kupiga kura Hakuna kura yako itahesabiwa. Kwa hivyo katika vijana, tukianza kukaribia uchaguzi mwaka ujao, tutauliza katika utafiti wetu kwa watu wote, hata wakiwa na umri gani, je, are you a registered voter? Yani umesajiliwa?
Kama mpiga.
Halafu ukinialika hapa nitakupatia haya matokeo, tunaweza kuzungumzia.
Lakini tukitumia mfano wa uchaguzi uliopita, waliojitokeza wengi kupiga kura ilikuwa ni jamii gani?
Siwezi kukumbuka kwa kukumbuka saa hii idadi yao ilikuwa, lakini kulikuwa na vijana wengi ambao hawajapata kusajiliwa kwa sababu mbalimbali. Upande wa wanawake, kitu cha kwanza mpaka leo vile mimi najua hakuna idadi ya wanawake katika bunge kulingana na masharti ya katiba. Hakuna thalatha moja, na tunasikia hata Maraga alitoa amri wakati alikuwa hakimu mkuu ati bunge ivunjwe, na mpaka leo sijui imechukuliwa hatua gani kujaribu kurekebisha mambo haya. Lakini mwisho, wakati tulikuwa tunaenda kwa uchaguzi uliopita, kabla Raila hajatangaza Martha awe mgombea mwenza wake, ile idadi ya wanawake ambao walikuwa nasema watamunga mkono Raila kumpa kura ilikuwa kiasi fulani, halafu baadaye kumtaja Marwa haikupanda, Kwa hivyo siasa za kura za uchaguzi haihusiki sana na jinsia hapa Kenya.
ikasalia pale. Asante.
Kulingana na uchaguzi uliopita, sijui inaweza kutofauti round hii, lakini inategemea kama kati ya mgombea yoyote au mwenza kutakuwa na mwanamke, halafu tunaweza kupima.
Bila shaka tuna miezi mingi tu ya kusubiri. Bila shaka tutawaalika wageni hawa tena kuweza kuchambua maswala kama haya. Nasema asante sana Daktari Tom Wolf, mtafiti mkuu kutoka kampuni ya Tifa, vile vile wakili Ken Echesa na hata mheshimiwa aliyekuwa waziri Kipruto Kirwa. Nasema asante sana na tutawaalika wakati mwingine kuweza kuzungumza maswala haya. Asante kwa kutazama, kwa wote waliochangia kutoka maeneo ya mashinani pia tunasema asante. Hadi wakati mwingine na kutakia mchana mwema. Kwaheri kwa sasa.